Kuishi kwa neno. Wakati neno la Mungu linaishi ndani yako, unaanza kuishi kwa neno, unaendelea kuishi kwa neno, wakati neno nalo linaendelea kuishi ndani yako. Kwa hiyo ruhusu moyo wako pawe nyumbani pa neno, neno likae ndani yako. Jinsi gani unaweza kulikabidhi neno? Kwa sababu to have the word of God doesn't mean to claim scriptures. Kuwa na neno la Mungu sio kukariri maandiko, ni zaidi ya hapo. Kuwa na neno la Mungu, kwa nini nazungumzia moyo? Kwa sababu moyo ndio unaoamini. Kwa moyo mtu huamini. Warumi 10:10. Kwa moyo mtu huamini. It is by heart you believe. It is by heart you believe the word of God. You believe the state of the word of God. Kwa moyo wako. Mungu anasemaje? Mungu anasema, Yesu anasema, aniaminiye mimi hata kwenda gizani kamwe, hata kwenda gizani tena. You have to believe by your heart. When you believe by your heart, you accept the word of God. You invite, you welcome the word of God in your heart. Na neno la Mungu linaingia ndani ya moyo wako, linapafanya kuwa nyumbani ndani yako kwanza kwa kuliamini. You must believe the word of God. You cannot be full of work. You cannot become full of work if you don't believe the word of God. Believe the word of God. Hesitate not. Usiwe na mashaka na neno, usiwe na wasiwasi na neno. Liamini kila neno la Mungu unalokutana nalo kwenye maisha yako. You will experience the power in the word. Lakini kama utakuwa na mashaka, huwezi kuona nguvu ya neno. Kwa hiyo tunajawa na neno pale ambapo tuna liamini neno na kulikubali. Namba moja nimesema consider in and out. Leo naongea tena kwa ufupi, zingatia ndani na nje. Unataka kuona athari ya neno la Mungu nje ya maisha yako, maana yake physically, you want to see physical impact in your life, impact caused by the word of God. Make the word of God inside. Neno la Mungu likishaleta impact ndani ya roho yako, means you experience physical impact. Very important. Consider it out. Number two, invest to harvest. Invest to harvest. Number two, naomba mnaotazama mniandikie point. Number two, invest to harvest. Wekeza kuvuna. Wekeza kuvuna. Namba mbili, wekeza kuvuna. Wekeza kuvuna. You cannot harvest where you have. Huwezi kuvuna mahali ambapo haukupanda. Sababu unavuna ulichokipanda. The more you invest in the word of God, the more you will harvest from the word of God. Kadiri unavyozidi kuwekeza kwenye neno la Mungu, ndivyo utakavyozidi kuvuna kutoka kwenye neno la Mungu. Kadiri unavyozidi kupanda kwenye neno la Mungu, ndivyo utakavyozidi kuvuna kwenye neno la Mungu. How can you invest in the word of God? Your time. Spend with the word. Spend with your Bible. Spend with na neno. Unawezaje kuwekeza kwenye neno? Maana yake nikisema kuwekeza kwenye neno, kuna vitu navizungumzia. Nazungumzia learning, study and meditation of the word of God. Learning, studying and the meditation of the word of God. You start the word of God, that means you go deep. You question yourself. What does it mean? What does God mean in this verse that I've read? Kwenye huu mstari niliosoma, Mungu anamaanisha nini? Kwenye Biblia yangu kusoma tu vile reading. Kuna tofauti ya to read and to study. You read like a newspaper. Unasoma tu ni habari kwamba maisha ya ukuaji na growth and so. Lakini naposema kujifunza, maana yake you have to go deep. You have to go deep. Allow your spirit, your soul, your heart, your mind as well, and your emotions to be ready to receive something from the word of God. Spend your time na Biblia yako. Unashika Biblia hii, unajifunza, unasoma, unaanza kitabu cha Mathayo.